Yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Karibu ndugu.
Tunataka maendeleo
I can use that? Haya, haya, haya. Muko tayari? Muko tayari? NASA hawa! NASA hawa! NASA hawa! Raila NASA hawa! Kalonzo NASA hawa! Weta NASA hawa! Isaac Ruto NASA hawa! Mudavadi NASA hawa! NASA hawa! NASA hawa! Hii bahasha ambayo nimeshika ni bahasha ambayo imebeba yote. Hii bahasha sio bahasha ya Ocampo, lakini ni bahasha ya NASA. Kwa hivyo nitawaomba, nitaifungua, nitazungumza kwa kifupi, alafu na tumbo isisokote sana, sivyo? Asante sana. Kwanza nitawaomba kwa unyenyekevu na heshima kwamba nitamke maneno machache. Mimi nataka nitamke kama Bwana Musalia Mudavadi, kiongozi wa chama cha ANC na pia mwanzilishi wa NASA. Kwa hivyo msikize kwa makini. Ladies and gentlemen, wana NASA, wana Kenya na wageni wa tabaka mbalimbali. It has been a short but fulfilling journey. A year ago this time, I was the only one talking NASA. Now the whole country is singing NASA. And indeed, the whole world knows about NASA. I am therefore a proud Kenyan Nasarite today. I am therefore a proud Kenyan Nasarite today. This is because phase one of the objective of NASA to form a united opposition movement has been achieved. We have come together as political parties, civil society, religious groups, student, youth and women organizations, trade unions, business communities under the NASA umbrella to take back our country. Fellow Kenyans, when I formed NASA, I never had me in mind. I had we in mind. It is a NASA that will create an attractive investment environment that creates jobs, that invests in research so that Kenyans can conquer the skies and oceans and explore the bosom of the earth to create wealth. Ladies and gentlemen, my dream of NASA wasn't about me, but about this team here, you here, and you out there listening on the radio and watching television, at home and abroad. My dream is about Kenya. For this reason, I invite you, my fellow countrymen, and urge you to join me in realizing NASA for yourselves and the unborn generations to come. We will today announce a team that will lead Kenyans in the achievement of phase 2 of the NASA objective. That is to remove the abhorrent Jubilee regime from power in the August elections. Before you is a team that will stop the current regime hell-bent on mortgaging our country and our future through reckless borrowing to feed an insatiable appetite of sheer theft. This team is not about who had the ball first. It does not matter I had the ball, but I have passed it to a team member at a vantage point to score. I will repeat this. This is not about who had the ball first. It does not matter I had the ball, but I have passed it to a team member at a vantage point to score. We do have a date with destiny, and therefore let us all brace for celebration after August 8th. Upon formation of NASA, we set out in the coalition agreement to pursue the following. 1, national reconciliation and healing. 2, resolving all historical injustices. 3, strengthening devolved governance, including transfer of more functions and resources to the county governments. 4, transforming government from master to servant of the people. 5, realizing the equality principles and goals entrenched in Article 27 of the Constitution through programs to achieve equal treatment of women, youth, and persons with disability, marginalized communities and groups in the political, economic, cultural, and social spheres. Realizing social and economic rights as enshrined in Article 43 of the Constitution, eradicating poverty and unemployment. We did not form NASA for specific persons to ascend to power. NASA carries the aspirations to live, for all Kenyans to live in peace and unity. We intend to build a just and prosperous country. Our vow has been put to Kenya first, ahead of our personal, political, or ethnic interests. Our motto has been Kenya Kwanza. We therefore have sacrificed personal ambitions for the sake of NASA unity and the liberation of the country. I therefore ask our supporters and every Kenyan to give NASA a little of themselves. For the sake of all of us, we must all give meaning to Kenya Kwanza. We therefore unveil a collegiate decision-making leadership where individuals only play roles and carry responsibilities, not for personal gain, but for the good of all Kenyans. A collegiate leadership under Article 152 of the Constitution as required of a coalition under the third schedule of the Political Acts, which means as follows. 1, all NASA partners are equal and one plays the role of the first among equals. All decisions shall be made in consultation and concurrence of partner parties, beginning with the formation of government. Third, composition of the national executive shall reflect regional and ethnic diversity of the people of Kenya as required by Article 130 of the Constitution. Fellow Kenyans, that is what we mean by transforming government from master to servant of the people. Every face of Kenyan people shall be reflected in a NASA government. I am confident in my team players. Victory is in sight. Join me in cheering our team as I take my strategic position in the field to ensure victory. I thank God and I thank you. God bless you. God bless NASA. God bless Kenya. Asante sana. Sasa ndugu na dada, nimebaki na dakika 2-3 ili ni ile envelope nisome. Lakini nataka tu niseme hivi, wakati tulipokuwa tukiunga muungano maalum wa NASA, hawa viongozi na wale wamesimama hapa wamefanya kazi, tumesikizana, hata karibu tushikane mashati, lakini tukasema Wakenya kwanza. Kwa hivyo tukajadiliana mpaka saa 9, saa 10 asubuhi tukijadiliana, na sasa tumefaulu. Jubilee wataenda nyumbani. Na kwa kifupi, tumekubali kwamba ile structure yetu ambayo tutazindua ni structure
Raila ametoa kidogo.
Okay.
Unaweza kuita ile aimbe kidogo.
Haya. Na ile ni ile structure ambayo atakuja, wacha niendelee. Tutakuwa na structure ambayo inatambua deputy premiers wawili, structure ambayo inatambua yule kama premier cabinet secretary, alafu tunatambua yule atakuwa deputy president na yule atakuwa president. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Hebu nione kabisa kama mnaunga mkono. Na kabla sijasoma, nataka niwaombe hivi. Juhudi kubwa ni kuondoa serikali ya Jubilee. Na nilisema nikiwa Mathare, nilisema kwamba ikiwa wewe utasimama hapa useme kwa sababu jina ya yule kiongozi wangu ambaye nilikuwa nampigia debe haikupatikana, basi mimi nitasusia kupiga kura ama nitakaa nyumbani, wewe ndio mwana Jubilee. Kwa hivyo kura ni hesabu ya zile zimepigwa. Hatutaki kusikia watu wakisema kwamba wamesusia. Hatutaki kusema kwamba watu hawajapata lao. Kenya ni yetu. Sasa mjitayarishe. Nyosha mkono. NASA! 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 Muko tayari? Muko tayari? Haya, sikiza kwa makini. Nataka kwanza nizindue ndugu yetu ambaye atakuwa Deputy Premier Cabinet Secretary responsible for governance and social services sector coordination. Yeye ni kiongozi wa chama cha mashinani. Mabibi na mabwana, ningependa mtambue Mheshimiwa Isaac Ruto. Haya. Number 2, nataka Kwa unyenyekevu nimtambue Deputy Premier Cabinet Secretary responsible for Economic Sector Coordination. Yeye ni party leader wa Ford Kenya. Mabibi na mabwana, nataka nimtambue Moses Masika Wetangula. Haya, number 3. Muko tayari? Muko tayari? Nataka nimtambue Premier Cabinet Secretary responsible for Government Coordination, na yeye ni kiongozi wa Amani National Congress, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? NASA hawa! NASA hawa! NASA hawa! Haya. Number 4. Nataka sasa nimwalike yule ambaye atakuwa Deputy President of the Republic of Kenya kwa muungano maalum wa National Super Alliance. Nimesahau jina. Ningependa kumwalika Stephen Kalonzo Musyoka. Haya, haya. Asante sana. Haya. NASA hawa! NASA hawa! NASA hawa! NASA hawa! Sasa, ndugu na dada na Mkenya pahali popote aliko, sasa nataka nizindue number 5, yule ambaye atapeperusha bendera ya NASA kama National Super Alliance